Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course ambao tunakusogezea vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikihusisha macelebrity wakubwa sana kutokea kipande cha hapa 255, lakini pia na kipande cha South Africa ambao of course wamekuwa na uhusiano mkubwa katikati yao, na mimi napenda kuwa term kama ni wazazi wenza, kwa sababu uhusiano wao bwana umeweza kutokana na kwamba way back walikuwepo katika uhusiano wa kimapenzi na wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto la vitu kama hizo ambao of course vimezidi kuwafanya wanakuwa na link up kila siku na watoto wake bwana. Hawa ambao wameweza kupatikana ni watoto wawili ambao of course ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana na wamezidi kupendwa kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akimpa ile inspiration ya kuona kwamba amekuwa baba right now, so yuko na duty au majukumu ya kuweza kutake care familia yake katika namna ambayo imekuwa ni positive na kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa na rise up katika namna ambayo inakuwa ni nzuri zaidi na kukua katika misingi ambayo ni bora zaidi kwa namna moja nyingine. So kuna jambo zito ambalo limekuwa likitokea hapa katikati ambalo hili of course limekuwa zinazidi kuleta changamoto sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, since alipoachana na Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano mengi hapa katikati, lakini mwisho siku amekuja kutua kwenye penzi jipya na mtoto wa Kizanzibari mwenye chuchu saa sita ambaye of course amekuwa akimpa mapenzi moto moto kabisa, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course Zuchu ameonekana kwamba ameuteka moyo wa Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya Diamond Platnumz kuendelea kufeel so comfortable na kuhisi kwamba wale wanawake wengine ambao alishaikuwa nao basi ilikuwa ni season 2 ya transformation, kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Right now yupo kwa Zuchu ambako of course ametulia kwa kiasi kikubwa sana. That's why nikikukumbusha kuna moja kati ya Insta story alishaiandika kwamba ananenepa na mapenzi ambayo anayapata kutoka visiwani Zanzibar yenye marashi ya karafuu, akimaanisha kwamba nyumbani kwa kina Zuchu basi ni Zanzibar ndo asili yake iliko. So kule ambako anatokea ndiko ambako kuna mapenzi matamu zaidi ambako huko ndiko ambako Zuchu ameweza kuzaliwa. So Zuchu vitu anavyompa anampa vitu kutoka Zanzibar, so hawezi kumwacha kwa namna yoyote ile, lazima aweze kung'ang'ania penzi hili ili kuhakikisha basi anaendelea kutimiza ile adhima ambayo alikuwa ameipanga tokea kipindi cha way back sana. So hii kitu inazidi kufanya pia penzi lao zidi kuendelea kukaa bora zaidi muda wote, lakini pia kuendelea kujikuta kwamba anaendelea kuendelea kuvutia idadi kubwa ya watu kuweza kuchukulia wao kama ni role model kwa namna moja nyingine. Lakini kuna changamoto nzito zaidi ambayo ameweza kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady yupo katika season ambayo naweza nikasema ni ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu tayari ameshagombana na mpenzi wake ambaye huyu bwana alikuwa yuko naye anavimba naye sana, anaonekana yuko naye sana kibol na vitu kama hizo, na huyu si mwingine bali ni Shakibu. Lakini kwa bahati mbaya bwana zimeweza kutokea sintofahamu na kuweza kujikuta kwamba ameingia kwenye kwaro nzito, na kila mmoja bwana ameweza kujikuta kwamba anapita katika njia yake, anaenda kutimua vumbi katika upande wake. Tumeweza kuona Zari the Boss Lady ameweza kumblock katika mitandao mbalimbali Tanasha nani Shakib, lakini pia Shakib naye ameweza kufanya hivyo. Tumeweza kuona pia katika mtandao wa Instagram kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie, lakini pia kuweza kufuta picha ambazo aliweza kupiga way back. So hii inazidi kuonesha namna gani ambavyo ugomvi huu umezidi kwenda viral sana na kuweza kujikuta kwamba umeshatifua hali ya hewa pale. So wakati huu ni mgumu sana kwa Zari the Boss Lady kwa sababu anahitaji mtu ambaye atakuwa naye karibu na vitu kama hivyo, kuendelea kumliwaza na vitu kama hizo. So akaona ni bora bwana kutaka kurupasha makabichi kwa baby daddy wake ambaye amekuwa akideclare so many times kwamba anampenda sana, na huyu ndiye ameweza kuonekana kwamba ndo reason kubwa au sababu kubwa ya ugomvi kuweza kutokea kati yeye na mpenzi wake. So ndipo ambapo zimeanza kutafutwa tekniki mbalimbali za kutaka kuhakikisha kwamba anampata huyu baby daddy wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini haijawa rahisi kiasi hicho, kwa sababu mpaka amefika hatua bwana kuanza kumtumia mtoto wake ambaye huyu si mwingine ambaye ni Tiffah, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ana interact sana na social medias. So amekuwa akihitaji bwana kumrudisha baba yake aweze kukaa naye pamoja ili kuendelea kufanya malezi yaendelee kuwa bora zaidi, kitu ambacho of course kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na hajaweza kupendezwa kwa watoto wake kuanza kuhusishwa kwenye mambo kama haya, kwa sababu anaanza kutengeneza classes naweza nikasema ambazo zipo hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao Tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo kweli kweli na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho inaonekana anachokifanya Zari the Boss Lady basi ni kuweza kupeleka maneno huku kwa mtoto wake kidogo, kuweza kumshawishi kwamba anahitajika kuweza kumshawishi baba yake waweze kukaa pamoja kwa pamoja, akimaanisha kwamba Zari the Boss Lady lakini pia Diamond Platnumz na watoto wake, ili waweze kuhakikisha basi wanapeana malezi ambayo yanakuwa ni bora zaidi, kwa sababu imekuwa ni a while tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akiwa anatokea tu mara chache sana kipande cha South Africa, au watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambao ni Tiffah na Nillan wanatoka mara moja moja kuja hapa Tanzania kuweza kuiona familia na vitu kama hizo. So hii ni gap kubwa ambayo inakuwepo hapa katikati. So malezi makubwa anakuwa anaonekana anayotoa basi ni Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kwenye upande wa malezi basi kuna points fulani ambazo wanapoteza hawa watoto kuweza kuzipata kwa upande wa baba yao, especially kwa mtoto Nillan, kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi ajifunze kutoka kwa baba yake ambavyo hivi itaweza kumimprove pia hata hapo baadaye mwenyewe atapokuja kuwa baba, basi atajua namna gani ya kuweza kuhandle baadhi ya vitu na namna ya kuweza kuseti mipango yake bora kabisa kwa ajili ya kulea familia yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea pia kufanya pia iumize vichwa kwa kiasi kikubwa sana. So kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady cha kuona kwamba kama vile anamshawishi huyu mtoto, kwa sababu mtoto Tiffah amekuwa akionekana kwamba ana influence sana Diamond Platnumz kutaka kuanza kuishi na watoto wake, yani kimaanisha kwamba baba anahitajika kuweza kuishi na watoto wake, watoto wakiwa wanamhitaji sana baba yao waanze kukaa naye pamoja na vitu kama hizo, kwa sababu amekuwa akiona kwamba amemiss kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa amekuwa akija mara moja moja na vitu kama hizo, na amekuwa akizungumza naye so many times, lakini hiyo yote haisaidii. Kitu ambacho anakitaka ni kuweza kukaa pamoja. So situation inakuwa kila siku anakuwa na remind Diamond Platnumz akataka kutafuta solution kwamba ni nani ambaye anaonekana yuko nyuma yake, na mwisho siku akagundua kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitumia pia hii njia ili kuweza kumpata Diamond Platnumz kirahisi, kwa sababu amejua weakness ya Diamond Platnumz basi ni watoto wake hawa wawili ambao ni Tiffah na Nillan. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.